في صفر أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 رجالا.
Hii ni saria. Hizi saria Mtume alizipanga maksudi kwa sababu watu walikuwa wako tayari alipeleka upelelezi, akaona kwamba waja kumshambulia. Na yote haya ni kwa sababu ya Uhud. Uhud walipoona kwamba wameshambuliwa sana na watu wengi wamepata, na Waislamu wengi wamepata hasara, wakaona kumbe wapigika hawa. Sasa kila mmoja akawa ajaribu. Sasa kabla hawajajaribu, Mtume aliwaanza wao. Wakitoka Mtume akawaendea kila mnino ili kuwakata makali. Na hizi zote ni kabila za Kiarabu. Bado Mayahudi hawajatoka their true colors. Wameona kwamba kwanza tuwatie wenyewe hawa, sababu Mayahudi wameshafanya mkataba na Mtume, lakini wangojea opportunity na wao wapambane na Mtume. Wa fi Safar arsala alayhi salatu wassalam, katika mwezi wa Safar fungo 5 wa mwaka wa 4, Mtume alipeleka asharatu rijalin, watu 10, uyunan ala Quraish. Uyunan kwa njia ya kuwapeleleza juu ya Makureshi.
Maalim atakuwa ni undercover agency.
Ha?
Ni undercover agency.
Maarahtin, pamoja na watu wa kutoka Adhala wal Qara. Hii ni mahali watu wa hapo, alladhina jau, ambao walikwenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa Mtume, yatlubuna man yufaqihum fi din, walikuja kwa Mtume kutaka watu waende wakawafundishe wao dini. Wa amara alaihim, wakapewa kiongozi wao awe ni Asim bin Thabit al-Ansari. Fakharaju, wakatoka, yasiruna lela wa yukamminuna nahara, wakawa usiku huenda mtana wakipumzika kwa sababu ya jua kali. Hata idha kanu birajii, mpaka walipofika hapo mahali, ghadara bihim ulaika rahat, wakawageukia wale watu. Wadallu alaihim, akawadulisha Hudhailan, ilo kabila la Hudhail, qauma Abu Sufyan, qauma Sufyan bin Khalid al-Hudhali. Huyu alladhi kana katlahu Abdullah bin Unais, huyu ambaye kwamba alimua Abdullah bin Unais. Tule nyuma tulisoma Mtume alimwambia Abdullah bin Unais, nenda wewe peke yako, nenda kamuue Khalid al-Hudhali. Akamwambia, ya Rasulullah, mtamjuaje huyu Abdullah bin Unais? Mtume amwambia, ukifika pale utapambana naye, mwili wako utakwenda zimbimbi, utamtambua huyu ndiye huyo Abdullah bin Unais. Ni Khalid kweli al-Hudhali. Yule akatoka Na hii ndio wale masahaba wa Mtume wakiambiwa fanya fanya tu, hamjui itakuwa vipi, hamjui. Wewe amriwa kwamba unataka muue mtu basi ukao nini, maadamu umeambiwa na Mtume basi. Akitoka akifika kule akamuona na watu wengi. Alipoanza kumwamkia tu papo mwili wake ukamwendea. Mtume alimwambia wewe mwenyewe utamfeel. Akajua ndiye huyu. Akamwambia nasikia Muhammad yuaja kupambana na nyinyi. Akamwambia na sisi twenda. Akamwambia basi mimi nimekuja tuwe pamoja. Yule bwana akafurahi. Basi wakazungumza wakazungumza, wakaenda wakaenda mpaka akatoka na wasiwasi na yeye kabisa. Wale watu wote wakapamba wakaenda majumbani mwao na nini, akabaki yeye na yeye. Alipompatia faragha yeye na yeye tu, alimtoa upanga paka mkatila mbali kichwa. Akatoka akaingia kwenye pango, wale wakamtafuta wakamtafuta simpata. Kisha papa walipoona kwamba hawa neno, naye akatoka akaenda mpaka Madina, akaenda na kile kitu akamwekea Mtume. Mtume akampa fimbo, na hii fimbo yako ya peponi, huyu ni mtu mwovu sana, umefanya kazi kubwa sana, ndiye huyu. Sasa fanafaru ilaihim fima yaqrabu min mi'atay ramin, fanafaru, akakimbia, fima yaqrubu, katika umbali katika mita 100. Waktafau atharahum, wakafuata nyayo zao, hata karubu minhum, mpaka wakakurubia. Falamma ahasa bihim rijalu saria, walipomuhisi wale watu kwamba kuna watu hapo, lajau ila jabali hunaka, wakaenda wakajitegemeza kwenye jabali. Faqala, wakasema, lahumul a'da, hao ni maadui. Anzilu walakumul ahdu alla naktulukum, teremkeni na sisi twawapa ahadi hatutowaua. Fanazala ilaihim thalatha, wakateremka watu watatu. Igtaru biahdihim, wakaenda kinyume na ahadi yao. Waqatalahumul baquna, wakawaua wale waliobakia. Wamahum, na katika wao kuna mtu akiitwa Asim, ghaira radhina binuzuli, alikataa kuteremka, fi dhimmati mushrik, kwa dhima ya wale mushrikina. Ma watu watatu wale mushrikina ambao alakumul ahdu, kisha niteremke, yeye hakuteremka. Walamma raa thalatha, alipoona wale watatu, alladhina sallamu aina alghadri, walipoona kwamba wamejisalimisha wale, imtana ahaduhum, mmoja akakataa, fakataluhu, wakamuua. Wa amma alithnani, wale wawili, fabauhuma bimakka, wakaenda wakauzwa Makka. Mimman kana lahu tha'ran inda almuslimina, kwa wale watu ambao kwamba wana nino na Waislamu. Wa hunaka, basi huko kutila, wakauawa. Wakad qala, na ikasemekana, ahaduhuma, mmoja wao, wa huwa Khubayb bin Adi, Ni huyo Khubayb bin Adi hina aradu katlahu, walipotaka kumuua. Sasa tuingia kwenye saria ya Al-Qurra. Hiki ni expedition ya wasomi. Qurra ni jamu ya qari. Wa fi Safar, katika mfungo tano, wafada ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Barra, alikuja huyu na wafdi Abu Barra Amir ibn Malik, mulaibun alsina, ambaye kwamba ni mtu ni wapi? Wa fi Safar, sio Abu Barra Amir, kisha
بن مالك ملاعب الأسنان.
Amir bin Malik, tena mulaibul alsina, ni mtu ambaye kwamba amebobea kwa miaka. Wa huwa min ruusi Bani Amir, ni katika maraisi wa Banu Amir. Fadaahu alayhi salatu wassalam ila alislam, Mtume alimlingania kwa Uislamu. Falam yuslim walam yabud, hakusilimu wala hakuja karibu. Bal qala inni ara amruka hadha hasanan sharifan, naiona amri yako hii ya kuniita mimi kwenye Uislamu ni jambo zuri. Walau bu'itha ma'i rijalan min ashabika, lakini lau ungenipa watu katika masahaba zako, ila ahli Najdin, kwenda kwa watu wa Najdi, fadauhum ila amrika, nikawaita kwenye amri hii, maanake kwenye Uislamu. Rajautu an yastajibu laka, mimi natarajia kwamba watakuitikia. Mtume alimwambia wewe ndio usilimu. Akamwambia nipa mtu mimi twende tukasilimisha watu, mimi niko tayari. Fakala alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia inni akhsha alaihim ahla Najd, mimi nawachelea hawa watu wa Najdi. Najdi ni wapi? Kule pande za Riyadh kule. Fakala Abu Barra'i Amir, ana lahum jaru, mimi wako kwenye himaya yangu, una wasiwasi gani? Farsala maahu Almundhir bin Amir, bas Mtume akawatoa pamoja na yeye Mundhir bin Amir, wa fi 70 min ashabihi, na 70 katika masahaba zake. Kanu yusamuna alqurra, wakiitwa maqurra, likathrati ma kanu yahfadhuna min alquran, kwa kuwa wao waliitwa maqurra kwa kuwa wao wamehifadhi sana.
Na walikiketi pale Madina kwenye nyumba ya Mtume pale pale Raudha nyuma yake pale, basi paitwa Ahlu Sufa, walikiketi 70 pale na wakisoma Qurani waki nini, walikuwa watu taaban kina Abu Huraira na wengineo. Wayatuna ila hujari azwajihi, na walikuwa wakija mpaka kwenye nyumba ya Mtume. Wayatadarasuna alqurana billaili wayusalluna, walikuwa Qurani usiku na wakiswali. Fasara wakenda hata nazalu bi'ri Mauna, mpaka wakafika mahali hapo chaitwa Bi'ri Mauna, kisima chaitwa Bi'ri Mauna. Fabaathu Harama bin Milhan bikitabin, wakamtuma huyu Haram bin Milhan bikitabin na barua ila Amir bin Tufail, wakamkumpelekea Amir bin Tufail ambaye kwamba ni Sayyid Bani Amir, ni bwana wa hilo kabila la Bani Amir. Falamma wasala ilaihi, walipofika na ile barua, lam yaltafit ila alkitabi, hata hawakuifungua ile kitabu barua, bal ada ala harami fakatalahu, walifanya uadui pale pale wakamuua. Thumma istasrakha, kisha akapiga ukea ala baqiyati albitha ashabahu min Bani Amir, kuwaita wale watu wa Banu Amir. Falam yardau, hawakuridhika an yakhfaru jiwara mulaibil alsina, hawakukubali kuwa na wao wale. Fastasrakha alaihim qabaila min Bani Sulaim, wakawapigia kelele qabail min Bani Sulaim, wa hum Ri'lun wa Dhikwan, kabila mbili hizo, Ri'lun wa Dhakwan, katika kabila za Banu Sulaim wa Usayya. Faajabu, wakawajibia, wadhahabu maahu, wakaenda wakatukua wale watu. Sasa ikawa hata iltaqu bilqurai, mpaka wakapambana wale maqurai. Ahatu bihim, wakazingira, wakataluhum, wakawaua, hata kataluhum an akhirihim, mpaka wakamuua wa mwisho wao. Baada difa'in shadidin, baada ya kujikinga kufanya dafi defend ya nguvu, lam yubdihim naf'an, haikuwafalia chochote, liqillati adadihim, kwa sababu walikuwa kidogo adadi yao, wa kathrati aduwihim, adui alikuwa ni mkubwa mwingi. Walam yanju illa Ka'b bin Zaid, hakuna aliyetoka salama isipokuwa huyo tu Ka'b bin Zaid. Wakaa baina alqatla, aliketi manake alianguka baina wale waliokufa, hata dhunna annahu minhum, mpaka akadhaniwa na yeye amekufa. Wa Amr bin Umayya, na Amr bin Umayya pia alikuweko fi sarhi alqawm. Wa abligha alayhi salatu wasalam khabar alqurra, ikapatikana habari, Mtume akapata habari za wale maqurra wameuawa wote.
Fakhataba fi ashabihi, akawahutubia masahaba zake. Wakana fi ma qala, na alikuwa Mtume akisema, inna ikhwanakum qad laqul mushrikina, awaambia Waislamu, ndugu zenu wamepambana na mushrikina, wakataluhu. Wa innahum qalu, na wao wamenena, rabbana balligh qaumana, tubalighishie salamu kwa watu wetu. Ana kad laqina rabbuna, mimi nimeshapambana na Mola wetu. Faradhina, na amekuwa radhi na sisi. Waradhia anna, na sisi tuko radhi na wao. Sababu mashahidi. Wakana usulu khabari hadhihi saria, ilikuwa kufika hii ni habari ya kipote hiki na saria ya rajia fi yawmin wahid, na kile kipote cha kwanza cha saria zote kuja wakati mmoja. Fahazina alayhim salatu wasalam huznan shadidan, Mtume akahuzunika sana. Wa aqama yadu ala alghadirina bihim, akawa waombea Mungu wale walopambana na wale ahlul mauna. Ikawa Mtume alitoa kunuti mwezi mzima kuwaombea Mungu wale na kuwapisa wale. Katika hapa tufundishwa namna gani masahaba walivyojitolea, na katika saria zote hii ni ndio saria ambayo kwamba iliyokuwa mbaya, na makurai waliuawa na wakaonesha uovu wao wale nino. As Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea Mungu na ikawa ndio mwisho wa mushrikina. Hawakugusa tena sehemu za Madina wala kutaka kwa jambo lolote. Sasa tuingia kwenye ghazwa Bani Nadhiri. Hii ni ghazwa ya kabila ya Banu Nadhiri. Hili ni kabila la Kiyahudi, na ilitokea baada ya Biri Mauna. Na Banu Nadhiri ni kabila kubwa sana katika Mayahudi, na wajinasibisha ila Harun akhi Musa alayhi salam. Walikaa na Waarabu na wadakhalu fihim, na wakaingiliana na Waarabu. Kwa hivyo kesho tutasoma vitu Banu Nadhiri kwa sababu ni ndefu. Tutaianza neno kesho, kianza darsa tutaanza Banu Nadhir. Wallahu wa rasuluhu alam.